Kwa hiyo nao ni makafiri kama makafiri wa kawaida.
Kwa sababu tu hawaamini kama majini wapo.
Wanakataa viumbe ambao tayari Mungu amewaumba, wanakataa.
Mtu akikataa kwamba jini hayupo, huyo ni kafiri.
Ni kafiri ndiyo.
Okay.
Sasa yani leo useme hakuna kiumbe anaitwa binadamu.
Kuhusiana na nyinyi Waislamu kuwa kwamba mnamshusha Yesu Kristo, umeshatujibia, lakini mnawapandisha sana majini. Kwa sababu sisi kwenye Biblia tunavyosoma, sisi Biblia yetu hakuna jini mwema. Majini yote ni mabaya. Na tunaona kuna sehemu Mungu ametuonya kabisa. Nafikiri sijui ni Kumbukumbu la Torati ngapi, maskini ya Mungu nimesahau. Lakini ni Kumbukumbu la Torati Mungu ametuonya kabisa tuachane na Tusishirikiane na majini, sio tu tusishirikiane, yani majini ni wabaya.
Tusishirikiane na majini. Sasa mimi nitakufafanulia vizuri.
vitu vile ambavyo Ndio, vitu vile ambavyo mnavifanyaga Waislamu mkiwahusisha majini.
Kwani nyinyi hamwahusishi majini?
Sisi hatuwahusishi majini.
Nikupe mfano.
Sisi huko tumekataa. Ngoja nikusomee kabisa ile andiko ni 18:9.
No.
18:9 nasema hivi: Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Maana yake hapo ndo Musa sasa alikuwa anaelekea kwenye zile nchi ya ahadi, ambako ndo zile nchi ambako mnasema nyinyi ni nchi za Waarabu. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hayo mambo wanafanyaga Waislamu. Ya jambo la kubashiri, jambo la kutazama nyakati mbaya, tukuangalizia Waislamu wanafanyaga. Kweli wanafanyaga.
Maliza hapo tutakwenda.
Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala apandishaye pepo. Apandishaye pepo ni Waislamu. Wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Awaombaye wafu tutajua mbele. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo sisi huku tumewakataa kabisa majini, mapepo yake, kila kitu kimekataliwa kwenye Biblia. Lakini tunakuta ni Waislamu tu waliokuja kuwasafisha majini. Japokuwa nao mwanzo walivyokuwa wanaandika, aliandika vizuri kabisa kwamba majini walishamkosea na Mungu alitaka waangamize, mmoja tu akaachwa kwa sababu alikuwa mtoto. Hivyo nafikiriaga kwamba ni mmoja tu, nasikiaga mmoja tu ndo aliachwa, alikuwa mtoto, kwamba huyu tulimsamehe kwa sababu ni mtoto, na yeye ndo baadaye amekuja amezaliana. Ndio hivyo tunavyoona Waislamu, lakini Waislamu wanayakubali majini. Hapo sasa kwa nini majini wanasafishwa? Yaani sisi mshushe Yesu Kristo alafu myapandishe majini kweli?
Kwanza mimi nataka nifundishe jambo moja. Na ndio maana nikasema kwamba Mkristo hawezi kuwazungumzia majini jinsi walivyo.
Tena kwa mabaya tu.
japo wapo ambao Kwa mabaya tu, lakini unaposema mfano ukisoma 3:11 Marko, ili ni kuonyesha kwamba nyinyi majini, unaposema jini ni kama vile ukisema binadamu.
Okay.
Kwa ili awe mbaya ni sawa sawa mwanadamu kusema shetani. Shetani wapo katika majini na binadamu wapo. Sisi maadui ni mashetani. Ila jini anaweza kaa hajafanya makosa yote, kwa nini mgeuze kuwa ni shetani wakati hakuwa hajamwasi? Wapo majini wanafanya ibada. Na nitakuthibitishia kwa mujibu wa Biblia leo.
Sawa, hiyo 3:11 Qur'an anasema na pepo Marko.
Marko.
Anasema na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Sawa. Sasa hapa nataka nijue kama majini mashetani nyinyi mnakubaliana nao hamkubaliana nao. Kwa mujibu wa hapo, pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka chini wakisema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo nao wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo hapo imani zimetofautiana, mko sawa?
Wanaamini kabisa kwa sababu si wanajua.
Sawa. Kwa hiyo tofauti ya jini na nyinyi Wakristo iko wapi? Hali ya kuwa imani yenu ni moja kwamba Yesu.
Tofauti ni kwamba wao ni wachafu, sisi sio wachafu, lakini wote tunajua.
Wote mnaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Tunaamini kabisa wote.
Kwa hiyo mashetani wanaamini Yesu mwana wa Mungu.
Kabisa, si wanamjua?
Sawa, vyovyote iwe.
Wanaamini kabisa,
wanaamini kwamba ni mwana wa Mungu. Na nyinyi mnaamini Yesu ni mwana Ni mwana wa Mungu.
kabisa kabisa tunaamini.
Sasa mna tofauti gani wakati imani yenu moja?
Utofauti wetu ni kwamba sisi tunaamini na tunamfuata na tunafuata matendo yake. Wao hawafati na wanapingana naye kwa sababu wanajua kabisa.
Una uhakika gani kwamba wao hawafuati?
Si hivi ni wachafu.
Maliza hilo andiko chini.
Sawa.
Tuone kama Yesu hajawachagua hapo.
Sawa.
Hajawachagua kwamba aliishi hapo.
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Kilichokataa Yesu ni mwana wa
Mungu, kwamba wasimdhihirishe kwa watu, usije ukaenda kuambia watu kwamba mimi ndio mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu anakataa au anakubali hapo?
Anakataa kwamba wasiwaambie watu, yani kwamba wasimdhihirishe.
Kwa hiyo kama Yesu anakataa kwamba yeye sio mwana wa Mungu, na sisi Waislamu tunakataa Yesu sio mwana wa nani?
Yesu hajakataa kwamba yeye ni mwana wa Mungu, amesema wasimdhihirishe kwa watu. Yaani wasiseme.
Maana ya kudhihirisha wasiseme.
Yaani nyinyi sawa, tunasema kwamba kwa mfano wewe hapo unajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kwa sababu Yesu alikataza kwamba usiseme kwamba ni mwana wa Mungu, husemi, lakini kujua unajua. Ndio anachomaanisha hapa.
Kwa hiyo ina maana hao Yesu kawakataza wasiseme Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na nyinyi kwa hiyo mkituambia Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu hapo kakataza Yesu asitwe mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo nyinyi mnatuambia sisi kwa amri ya nani hali ya kuwa Yesu kakataza mfano?
Yesu kakataza kwamba hawa wasimdhihirishe, na sio kwamba aliwakataza watu, aliwakataza hata wale waliokuwa wanamtendea mema, waliokuwa wanatendewa mema. Kwa mfano mtu ameponywa, anataka aende akatangaze kwa ameponywa na Yesu. Yesu alikuwa anamwambia Bwana, usiwaambie watu kwamba mimi ndiye niliyekuponya. Alikuwa anataka iwe siri hivyo.
Haya maneno unayozungumza kuna sehemu yameandikwa.
Lakini watu wale walikuwa wanaenda
Usiwaambie tu kwamba mimi nilikuponya yapo.
kwamba usiende kutangaza, usiwaambie watu.
Kwamba mimi nimekuponya.
Yesu alikuwa akifanya wema. Sina uhakika kama maneno yatatamkwa hivi nilivyo, lakini maana hii ipo kwamba Yesu alikuwa akiponya.
Sasa mimi nataka tumalize hilo andiko.
Yule mtu aliyeponywa au aliyefanyiwa wema alikuwa anawaambia usiende kuwaambia makutano.
Sasa kama uende kuambia sisi tumejuaje? Wakati ameenda kuambia na yameandikwa, maana yake siri yajulikana, utasemaje yasijulikane wakati tayari hapa?
Lakini yeye alikuwa anasema usiambie. Si hata hapa tumesoma kabisa, unaona hata pepo wachafu waliambiwa kwamba wasimdhihirishe.
Lakini tumeona kwamba imani ya pepo kwa Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Imani yote ni sasa kuna tofauti gani wewe na shetani sasa?
Moja.
Wakati imani yenu moja.
Yaani imani yetu kwamba sio kwamba tuna wale, sio kwamba wanamwamini, wanajua.
Kwani mashetani hawaamini?
Wanajua.
Hawaamini?
Sina uhakika kama wanaamini, lakini wanajua.
Twende Yakobo hapo.
Wanajua kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Twende Yakobo tujue kama mashetani wanaamini au hawaamini.
Sawa.
Yakobo.
2:19 anasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda mema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Kwa hiyo hapo tunaona mashetani nao wanaamini na kufanyaje?
Na kutetemeka.
Wewe hapo unaamini Mungu ni?
Mmoja.
Mashetani nao wanaamini na kufanyaje?
Wanaamini na kutetemeka.
Sasa hapo aliyezidi imani ni nani? Kwa sababu wewe unaamini tu Mungu, lakini wenzio wanaamini mpaka wanatetemeka kwa uoga.
Kwa sababu ya uovu wao.
Sasa hapo imetaja uovu.
Sasa si tunajua shetani kazi yake ni nini?
Lakini sasa si anaamini? Kwa hiyo wote yani ndio maana ulisema hakuna sehemu una uhakika kama kuna sehemu shetani anaamini. Hapo Biblia inaonyesha shetani anaamini. Kwa hiyo ina maana wote mnaamini imani ni moja.
Sawa, sawa. Mimi sina shida na hili kwamba tu labda tu imani ni moja. Yaani ni sawa na mimi nina babangu ambaye naamini ni baba, na kuna mtu mwingine anaamini huyo mtu ni babangu. Akiamini huyo mtu mimi ni babangu haina shida. Yaani ni kweli itabaki hivyo, lakini sio kwamba akiwa babangu.
Lakini wote imani itakuwa ni
Wote tutabaki kwamba tunaamini hicho kitu ni kimoja.
sawa. Kwa hiyo mashetani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu na nyinyi Wakristo mnaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu aliwakataza wasimziishe kuwa yeye ni nani?
Aliwakataza pale kwamba msimdhihirishe, na hakuwakataza yeye tu, hata watu wengine wengi aliwakataza sio wasimdhihirishe.
Aliwakataza. Sasa ikija limekuja katazo la kukataza, alafu wewe ukitangaza utakuwa umekiuka amri ya nani?
Ni kwa sababu ya ile furaha ya ukuu wake aliyoonyesha kwamba mtu sana anakupa kitu kizuri, anakuambia bwana, usiwaambie watu kwamba mimi ni mwema.
Sasa ngoja tumalize ile 3:11 nenda 12.
Wewe unaenda kwa kutangaza kwamba huyu mtu ni mwema. Sawa. 12 anasema akawakataza sana wasimdhihirishe. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea.
Wakafanyaje? Natosha. Tunaona Yesu hapo akawakataza wasimzilishe, lakini akawaita miongoni mwa waliowafanyaje?
Ndio. Akawaita miongoni.
Rudia 13 hapo.
13 anasema akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea.
Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, akafanyaje?
Wakamwendea.
Kwa hiyo kuna Yesu baada ya kuzungumza yeye akapanda juu mlimani akawaita anaowataka na wakafanyaje?
Wakamwendea.
Kwa hiyo majini walimwendea Yesu, sawa?
Sio majini, si wanafunzi wake hapa.
Nani? Aliyokuwa anazungumza nao akina nani?
Ngoja, we hapo labda kuna kitu hujaelewa. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mashua ndogo ikae karibu naye kwa sababu mkutano wasije wakamzonga. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi sana.
Rudi 12.
Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa.
Rudi 12 nenda 13.
Bado wapo. Naenda 11. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea.
Kawaita kina nani hapo?
Si watu waliokuwepo pale.
Kwa mujibu wa hapo anaongea na nani?
Watu wote.
Aliyokuwa anawakataza.
Aliokuwa anawakataza manake ni watu wote.
Kwanza hapo hiyo 11 anazungumza na nani?
11 amezungumza na pepo.
Na pepo.
Pepo ndio, yani pepo ndio wenyewe wamemwona, walikuwa wakaanguka mbele yake.
Sawa, wakalia kwa sauti.
Wakalia wakisema, wewe ndio mwana wa Mungu.
Alafu baada ya hapo baada ya kuwakataza akafanyaje?
Akawakataza wasimdhihirishe. Hiyo ni 12. Akapanda mlimani akawaita alio wataka mwenyewe.
Akafanyaje? Kina nani sasa kama sio pepo?
Si watu waliokuwepo pale.
Sio pepo.
Sio pepo.
Hiyo hapo imetaja watu hapo.
Si wapo hii hapa 10 ipo. Kwa nini? Haya basi.
Ngoja kwanza.
Kama hii inaweza ikatumika kwenye 11, kwa nini isitumike kwenye 10? Tena inaendelea hapa pa 13 anasema. 14 anasema akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri.
Huku kuna waliowaita wakamwendea, sawa eh?
Si pale pale ndo 13 alafu 14 sasa katika wale aliowaita akaweka 12 apate kuhubiri.
Sawa. Kwa hiyo ina maana miongoni mwa waliowachagua Yesu, ina maana jini hakuna, shetani.
Hakuna, na tena wawe na mamlaka ya kutoa pepo.
Subiri. Sasa nakupa haya moja kwa moja.
Sawa.
6:70 Yohana.
6:70 Yohana. Sawa. Kama Yesu aliwachagua mapepo, tutaendelea mbele sasa kwenye kujibu kwa nini Waislamu mnawakubali majini. 6:70 70 anasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani?
Yohana. Yesu anasema sikuwachagua nyinyi 12, mmoja wenu ni nani?
Ni shetani.
Ambaye ni nani?
Ni Yuda.
Yuda alikuwa nani?
Yuda alikuwa shetani.
Kwa hiyo Yuda alikuwa shetani, sawa?
Wala hakuwa pepo, alikuwa shetani.
Lakini shetani. Aha.
Okay.
Kuna kitu sasa nataka kijulikane vizuri.
Okay.
Tunaona miongoni mwa wanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa nani?
Shetani.
Ambaye ni nani?
Yuda
Alikuwa jini mtu.
alikuwa ni mtu.
Kwa nini sasa alikuwa shetani hapa?
Alikuwa shetani mtu ukiuvaa uovu. Huo tunasemaga ndio ushetani wenyewe ukiuvaa, lakini yani akishakuja kukuingia ibilisi ndio unakuwa shetani.
Sawa. Sasa tumegundua kwamba unaona sasa mimi kuna kitu tofauti ambayo nataka, ndio maana nikakupeleka huko.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo unaposema shetani ni sifa, sio kiumbe.
Kabisa. Lakini ibilisi yule akishakuingia ndio unakuwa na hiyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Sawa.
Unaposema shetani sio kiumbe, shetani ni sifa.
Ndio.
Ni sifa ya uasi. Kwa hiyo hata unaposema jambazi sio kiumbe, jambazi ni sifa ya yule kiumbe anayefanya ile jambo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ikiwa anafanya ujambazi, huyo anaitwa jambazi, kwa maana ni sifa ya ushetani.
Kabisa. Kabisa.
Lakini akiwa hajafanya hawezi kuwa shetani. Kwa hiyo Qur'ani inasema miongoni mwa majini, yani shetani yuko miongoni, tusoma 6:112 hapo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea manabii, kila nabii amewekea adui ambao ni mashetani, ambao mashetani wapo katika majini, mashetani katika watu, sawa? Kwa hiyo unaposema shetani ni sifa. Kwa hiyo ukisema tu jini alafu ukasema jini ni muovu, au utakuwa unakosea, kwa sababu wapo majini wengine hawajamuasi. Kwa mfano 3:11 ukisoma katika lugha ya Kiingereza inasema unclean spirit. Kwa nini unclean spirit? Ukitoa unclean spirit itakuwa nini hapo?
Kuna ukitoa ni clean spirit.
Yaani unclean spirit maana yake ni pepo mchafu.
Ndio.
Ukitoa hii unclean alafu ukataja neno spirit itakuwa pepo mchafu hapo.
Itabaki pepo.
Kwa hiyo sio mchafu.
Ndio.
Na ndio hicho sasa unachotakiwa Wakristo wakielewe kwamba kwa mujibu unapozungumza pepo ni jini.
Ndio. Okay. Jini ndio pepo, kwa sababu sisi kama pepo tunaamini kuna, yani tuseme kuna pepo ambayo hiyo sio kwa ajili ya ubaya, ni wema, lakini kuna wachafu.
Yaani unaposema pepo, jini anaitwa pepo kibiblia.
Okay.
Unaposema na pepo wachafu, yani majini wachafu, kinyume cha uchafu ni wasafi. Sasa kama hajachafuka utamhitaji mchafu? Na ndio maana ikawekwa unclean spirit, inatotenganisha. Lakini ukikuta spirit ina maana ya pepo tu.
Lakini wewe ni Muislamu, she, unajua kabisa historia ya majini.
Najua vizuri.
Na unajua kwamba alibaki mmoja na hata Yesu alivyokuja wale pepo ndio.
Walikuwa wengi, sio kwamba tu ni mmoja tu yule ibilisi kwamba alikuwa mdogo, lakini historia inaonyesha walikuwepo majini wengine ambao hawajamwasi Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kwa sababu ukisema kwamba kama tutasema alibaki peke yake, sasa alipatikana vipi jini wa kike na wa kiume hali ya kuwa kabaki mmoja? Maana yake vizazi. Na ndio maana Qur'an inasema kusoma 18:50 kwamba msifanye ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki.
Ndio.
Inatukataza ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki. Kwa sababu gani? Kwa maana walikuwepo majini, wapo wanawake na wanaume na wanazaana.
Okay.
Sasa kama akiwa amebaki ibilisi peke yake, sasa wa kike alipatikana vipi wakati yuko single?
Okay.
Kwa hiyo ina maana majini walikuwepo. Sasa cha msingi ni hiki ninachotaka ukijue. Unaposema unclean spirit, maana yake ni pepo mchafu. Kinyume chake hawi mchafu.
Okay.
Mfano 18:18 Nyakati wa Pili. Twende kwa Mikaya tu.
Nyakati wa Pili 18:18.
18:18.
Sawa.
Tunaona pepo yuko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu hapo.
Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nikamwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kulia na wa kushoto.
Tulia kidogo. Hapo tunaona sio duniani sasa.
Ndio.
Ni mbinguni, Mungu yuko na jeshi lake, sawa eh? Ambao wameketi kulia na kushoto.
Ndio.
Endelea.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Akasema tulia sasa. Huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Hawa wanaojibu hivyo ni akina nani? Ni wale majeshi yake ambao wako kulia na endelea.
Kushoto. Akatoka pepo.
Kwa hiyo akatoka pepo, neno mchafu hakuna.
Hakuna
Kwa hiyo hapo ni spirit, sio unclean spirit. Sawa?
neno mchafu wala msafi halipo.
Hapo ni spirit kwa maana ni pepo tu, akatoka pepo.
Ndio.
Sasa hapo ukisema mchafu unakosea.
Hata ukisema msafi unakosea.
Sasa ametoka pepo.
Ngoja tutaona labda atakachokifanya tunaweza tukajua zaidi kama alikuwa msafi au mchafu.
Sawa. Tunaona hapo anatoka, maana yake hapo sio mchafu, hajatajwa mchafu wala tuseme hajafanya, lakini ni pepo.
Wala msafi. Ndio.
Ni katika jeshi la nani?
Jeshi lote la mbinguni, maana yake ni katika jeshi la Mungu.
Jeshi la Mungu, yuko jini yumo.
Ndio. Ndio.
Tena mmoja ndio katoka.
Ndio.
Sawa eh? Na maana wako zaidi ya hao. Endelea.
Sawa. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akisema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Sasa miongoni mwa jeshi la Mungu wapo majini, jini mmoja anatoka baada ya Mungu kuuliza mmoja wapo ni huyo, akasema mimi Mungu niko tayari unitume.
Mmoja wapo niende nikadanganye.
Niende nikadanga kwa amri ya Mungu. Endelea.
Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo.
Ukisoma Biblia ya hii ya kawaida, acha tafsiri ya kwenye mtandao.
Ndio.
Kama nitatoka kama, mfano soma hii Biblia hiyo.
Okay.
Nitatoka kama pepo wa uongo. Ukisema kama pepo wa uongo, maana yake huo ni pepo wa uongo au anajifananisha kama pepo wa uongo.
Anakuwa kama pepo wa uongo yeye.
Lakini sio wa uongo. Ukisema nitatoka kama, umefananisha, sawa?
Sawa.
Lakini unakuwa wewe sie halisia.
Sawa.
Sawa, endelea.
Kama pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Kwa hiyo huyo ni jini, yupo katika jeshi la Mungu. Sawa? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mungu anawatumia majini pia katika majeshi yake, malaika, sijui nani, na jini yumo. Sasa jeshi la Mungu, utasemaje jeshi la Mungu ni jeshi labda chafu? Inawezekana kwa hiyo upepo awe mchafu hapo.
Si hapa mwenyewe amesema naenda kusema uongo. Kuna kitu kizuri chochote alichoenda kukifanya huyu pepo kwa wewe ulivyomwona?
Huyu ametumwa kwenda kuwapa mtihani manabii.
Kabisa.
Kwenda kuwapa mtihani manabii. Sawa eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo, huyo sio pepo mchafu.
Lakini si umeona anachoenda kukifanya. Hakuna hata sehemu yote. Ndio maana nimekuwa mwanzo tunapoanza.
Sasa amri ya Mungu anaambiwa akafanyeje?
Ndio. Yeye alikuwa anauliza nani ataenda kule akawalaghai.
Akamdanganya Ahabu ili akwe Gilead Ramos yaanguke.
Ndio.
Huyu akajibu hivi na huyu, kwa kila mmoja alitoa majibu yake.
Ndio.
Lakini akatoka pepo katika wale majeshi. Akasema mimi nitaenda. Kwa hiyo tunaona jeshi la Mungu yupo jini. Kwa hiyo ngoja.
Sawa, lakini ukiangalia hao majeshi wenyewe walikuwa wanatoka wanajibu, hakuna labda aliyejibu sahihi, ndio maana akatoka pepo.
Yaani kila mmoja kajibu majibu yake.
Ndio.
Lakini huyu akatoka, na alivyotoka Mungu akamwambia nenda, akamruhusu. Baada akamwambia, akamuuliza utaenda, atatumia staili gani?
Okay, akasema nitakuwa kama pepo wa uongo.
Akasema mimi nitatoka kama pepo wa uongo vinywani mwa nani? Mwa manabii.
Manabii.
Huyu sio mchafu.
Huyu ni pepo msafi.
Ni msafi ndio, na ndio maana yuko kwenye jeshi la Mungu. Sasa Mungu anatumia shetani kwenye jeshi.
Kwa sababu tunaona hata kwa Ayubu. Kwa Ayubu Mungu ametumia nini?
Sasa yule Ayubu, kwa Ayubu kweli Mungu amemtumia shetani kwa mujibu wa Biblia.
Ndio.
Lakini ameenda kufanya kama nini? Mtihani kwake.
Ndio.
Lakini huku hakutaja shetani, huku katajwa pepo kama jini tu kawaida.
Sawa. Sawa, lakini sisi bado hapa, hii sio sifa njema kusema uongo kwetu, yani sisi wa Kristo kusema uongo sio sifa njema.
No. Sasa
Kwa hiyo hiki tu kilichofanyika hapa, pepo tayari sisi kwetu ni adui.
labda sasa hapo, kwani anayesema uongo anakuwa adui sio adui?
Ndio. Kwa Wakristo wote jini ni adui
Kwani uongo ni sifa ya nani? Ya shetani.
ya shetani.
Ya shetani.
Ndio.
Biblia haisemi Mungu kasema uongo.
Mungu kasema uongo. Biblia iseme Mungu kasema uongo. Sijawahi kuona, inawezekana ipo lakini sijawahi kuona na sifikiri kama ipo.
Ipo. Yeremia nadhani 14 au 4:10 Yeremia.
Ah Bwana, hakika umewadanganya sana.
Bwana nani?
Ah Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Kwa mujibu wa hapa Mungu kafanyaje?
Huyu sasa sio Mungu, labda amesema. Kuna mtu hapa anaongea.
Kwani maandiko yote yanasema nani? Huyu si Yeremia unabii wa Mungu.
Ndio.
Anasema hakika, nikasema Bwana Mungu hakika umewadanganya watu na Yerusalemu kwamba upanga hautaingia, lakini upanga umeingia, kwa sababu Mungu aliwaahidi kwamba wao watakuwa salama, lakini watu wameingia na upanga na watu wakafa.
Sawa.
Mungu kafanyaje hapo?
Sasa sitasema mimi kwa sababu sijasoma vifungu vingine huko juu.
Kwa mujibu wa
Nasema alichosema Yeremia kwamba Mungu amedanganya.
sawa.
Yeremia mwenyewe hapa anasema Mungu amedanganya.
Kwa hiyo Mungu hapo amedanganya kwa mujibu wa maandiko ya Yeremia.
Kwa mujibu wa maandiko ya Yeremia anaona Mungu amewadanganya.
Sio anaona, kasema hakika.
Na akampa ushahidi kwamba ulisema upanga hutaingia lakini upanga umeingia.
Kwa mujibu wa hapa ili andiko sasa, maanake Mungu naye kadanganya watu. Kwa hiyo Mungu naye atakuwa na sifa ya nani kwa mujibu wa Biblia?
Kama kweli aliwadanganya.
Usiseme kama kweli. Kwa hiyo kuna maandiko ambayo huyaamini.
Sasa inawezekana hapa kuna maelezo mengine yanaendelea chini.
Hili andiko liko mwisho, hilo andiko liko mwisho. Sio kwamba kuna mwendelezo kwamba tusome mbele tutaona nini. Hilo andiko si liko mwisho kabisa.
Ndio. Ndio hii ya 10 hii hapa hii.
Siko mwisho. Kwa hiyo haina mwendelezo mbele kwamba labda tusome mbele kuna nini. Hilo andiko ina maana ni kauli iliyokamilika, ni kauli taarifa iliyokamilika. Nami nikasema kwa hiyo ni yani mstuko. Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ndio. Sawa. Mimi
Kwa hiyo kwa mujibu wa hili andiko Mungu kasema uongo. Tumuite nani? Awe nani naye kwa mujibu wa Biblia, kwa maelezo yako? Kwa sababu kule ulisema yule pepo kaenda kudanganya sifa ya nini?
ya shetani.
Na huku Mungu anadanganya sifa ya nani?
Kama kweli amedanganya ni sifa ya shetani, lakini mimi
Ukisema kama, ina maana tumkosoe Yeremia hakusema kweli.
Yeremia hapo bado anaendelea. Kama aliongea yeye kwamba sio la mwisho, hii si 10, kuna 11, kuna 12.
Aendelee ile andiko la mwisho, aendelee. Ngoja. Kwenye hii 10, sura ya 10, hilo andiko sio la mwisho. Kwenye sura ya 10 andiko hilo siliko mwisho. Ukitoka hapo unaenda sura nyingine.
Kwenye sura ya hapana, si mstari tu wa 10.
Sawa, mstari wa 10 unaendelea. Kuna 11 hapo.
Kuna 11 inasema wakati ule watu hawa na Yerusalemu wakaambiwa neno hili, upepo wa moto utoka, inaendelea mpaka 31. Manake Yeremia anaendelea kuongea. Sasa sijajua alichoongea mpaka alipotamka hayo maneno nini kilimtokea. Labda atakuja abadilishe baadaye aseme Mungu sio muongo. Inawezekana yeye alikuwa anasema hivyo.
Hebu ngoja kwanza niwajibu hapa.
Sasa alijibiwa nini na Mungu?
Ngoja.
Ashe wangu, kabla hatujarudi kwenye kunimalizia kuhusiana na majini, kwa nini Waislamu mnasafisha majini? Nataka niseme kuhusiana na hili neno la Yeremia kwamba hakika Mungu umewadanganya. Lakini yeye kusema kwamba umewadanganya, hata mimi leo nikisema Mungu amedanganya haina maanishi kwamba, haina maana kwamba Mungu amedanganya. Kwa hiyo nimweke kwamba Mungu ana ushetani au Mungu ni shetani, hiyo itakuwa ni uongo.
Sasa kama utasema hivyo itabidi ukubaliane na mimi kwamba yule pepo hakuwa shetani.
Sawa. Sasa twende, kwa nini nyinyi mnawasafisha majini? Sisi hata hakuna hata sehemu moja tunayowasafisha majini.
Sisi hatuwasafishi.
Si Qur'ani kabisa na
Inawasafishaje sasa? Yaani jini akiwa amefanya makosa atabaki na makosa yake vile vile, atakuwa shetani.
Okay.
Mfano kusoma Qur'an sura ya 36 aya 60, sura Yasin aya 60. Mwenyezi Mungu anasema sikukuambia wewe mwanadamu kwamba msimwabudu shetani kwa kuwa yeye ni adui.
Okay.
Kwamba mimi sijakuahidini kwamba shetani ni adui.
Yaani kinachonishangaza zaidi kwamba hawa majini ambao huku Wakristo tunawakataa amepewa sura zima. Alafu huyo Yesu naye amepewa sura zima, lakini katika upande wa kutaka kutoa yale yote ambayo Wakristo wanayajua, yani tuseme wanayaamini kupitia Biblia, kuhusiana na kifo chake, kuhusiana na kuwa mwana wa Mungu, kuhusiana na ukombozi alioleta, sura zima iliyoletwa pale ni kwa ajili ya kupinga hayo. Wanakubali amezaliwa, amefanya nini, kila kitu, kwamba ameumbwa kwa Mungu kwa neno lake, lakini kwamba vile ambavyo Wakristo huwa wanamtukuza Yesu inapinga vile ambavyo Wakristo wameyakataa majini, huku Qur'ani imewapa sura zima, huku wakijieleza wenyewe majini kwamba sisi tumeisikia ilifunuliwa kwangu kwamba hakika tumesikia Qur'ani ni ajabu, mengine miongoni mwao wakasilimu.
Aha, sasa tumeona kwa mujibu wa maandiko
Ndio.
kwamba katika jeshi la Mungu wa jini yumo.
Sawa.
Na ukisoma Mwanzo 2:1 kwamba Mungu akafanya vitu vyote akamaliza na jeshi lake lote la nini?
Ndio.
La mbinguni. Sasa labda kabla ya hapo, kwani huyu jini kapatikana vipi? Unaweza ukanielezea kwa mujibu wa Ukristo jini kaumbwa vipi?
Okay, sawa. Hapo umenipa nafasi nzuri.
Lazima tujue chanzo.
Nafasi nzuri. Jini kwa mujibu wa Ukristo, yani tuseme mapepo, mashetani, jini.
Ukishasema mapepo, shetani,
Wote sisi tunawajumlishaga pamoja. Wote tunaweka kundi moja na
kwani kuna jini afu kuna shetani?
sisi tunaweka kundi moja, yani kwamba ibilisi, majini, mapepo, Tuseme hivyo vyote ambavyo tunapingana navyo, tuseme hizo nguvu zote sisi tunapingana nazo, na tunasema kwamba wao walikuwa na kiongozi wao ambaye naye alikuwa kiongozi mkuu mbinguni, Lucifer. Wote walikuwa ni malaika. Lucifer yeye alikuwa kiongozi ambaye ni malaika wa sifa, na majini wake wale walikuwa ambao walikuwa chini yake. Baada ya hapo walifanya vita kutaka kumpindua Mungu, alafu wakatupwa sasa duniani. Wao walitupwa duniani baada ya kushindwa vita mbinguni.
Lucifer si ndio mnaosema ndio Ibilisi, si ndio?
Yaani ndio tuseme kule alikuwa ni malaika mkuu, lakini aligeuka.
Kwa hiyo ina maana Mungu aliwahi kumgeuza jini akawa malaika.
Yaani sio kwamba alimgeuza jini akawa malaika. Malaika ndo sasa baada ya kukosa wakatupwa kwa wakawa majini.
Mimi nataka nijue Mungu kamuumba jini, kamuumba malaika.
Hakuumba kitu kinachoitwa jini, aliwaumba malaika. Tuseme viumbe vyake vyote aliviumba, ambao malaika aliwaumba. Hao sisi tunaoita majini, sisi wa Kristo, hao sisi kwetu walikuwa malaika, wakafanya uovu, wakatupwa.
Kwa mujibu wa andiko gani?
Maandiko yote tunayoyasomaga ambayo yanahusiana na uovu, kwamba kwanzia Lucifer ni malaika, hao majini. Yaani sisi kwa vyote ukiona tu tunasema kuhusiana na uovu kwamba hao wote walikuwa mbinguni.
Ndio maana naweza nikasema Wakristo mnaongea vitu kwa kubahatisha. Kwa sababu hakuwezekani awepo kiumbe afu wewe Mungu hajamuumba, kitu ambacho hakiwezekani.
Alimuumba malaika.
Kamuumba nani?
Yaani yeye anapoumba
Inakuwaje malaika afu tena awe jini wakati jini na malaika ni viumbe viwili tofauti?
sasa sisi hao wote tunahesabu ni kiumbe kimoja. Tofauti yao ni kwamba huyu mkosefu, huyu anamwabudu Mungu.
Unahesabu? Kwanza malaika huwa hawaasi. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu hajawapa tamaa. Wanafanya kila walioamrishwa na Mungu ndio wanalifanya. Kwa hiyo kuna kiumbe binadamu kaumbwa kwa matilio yake, kuna kiumbe malaika kaumbwa kwa matilio yake, kuna kiumbe jini kaumbwa kwa matilio yake. Mfano, soma Qur'ani sura ya 6 112.
Mimi nakubaliana kwanza na maneno yako haya ambayo umeshanisemea kwanza kabla hata sijafunua Qur'an. Ila nachotaka tu nikuulize, kwani nyinyi Lucifer hamjui kwamba alikuwa ni malaika?
Hakuna malaika anaitwa Lucifer.
Lucifer alikuwa malaika mkuu wa sifa mbinguni.
Alikuwa malaika wapi? Kipindi gani? Na kwa mujibu wa andiko gani? Kwa sababu hebu kwanza soma hiyo hapo. Ndio unaona yani jibu lako litakuja automatically hapo.
Qur'ani ngapi?
612 alafu utasoma utashuka kwenye sherehe hapo.
6.
112.
Sawa.
Ndio maana nasema Mkristo hana uwezo wa kuelezea majini. Yaani utahangaika tu alikuwa malaika wapi? Yaani Mungu amuumbe shetani.
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini. Baadhi yao wanawafunulia wezi wao maneno ya kupambapamba ili kuwadanganya, na kama Mola wako angalipenda wasingelifanya hayo, angewalazimisha kwa nguvu kutii. Basi waache na uongo wao.
Shuka hapo kwenye maelezo.
Maelezo ya 112 anasema hivi, katika maelezo haya hii aya hii walioifanya ni ya 113,
Umetia.
wametia ukafiri wao mwingine wa kukataa viumbe vinavyoitwa majini.
Tulia kwanza. Nataka kwanza hao waliotiwa ukafiri, hao kuna watu wanaitwa Ahmadia.
Okay.
Ahmadia wao viumbe majini wanakataa kwamba hakuna kiumbe anaitwa jini. Wewe ushaikumuona? Anakuuliza, wewe ushaikumuona?
Okay.
Kwa hiyo nao ni makafiri kama makafiri wa kawaida.
Kwa sababu tu hawaamini kama majini wapo.
Wanakataa viumbe ambao tayari Mungu amewaumba, wanakataa.
Mtu akikataa kwamba jini hayupo, huyo ni kafiri.
Ni kafiri ndiyo.
Okay.
Sasa yani leo useme hakuna kiumbe anaitwa binadamu. Sasa utakuwa una akili timamu kweli? Unampinga Mwenyezi Mungu kaumba, nimeumba binadamu, nimeumba Adamu, Adamu watoto nini nini, afu kataa hakuna kiumbe anaitwa. Sasa wao wanasema hakuna kiumbe anaitwa jini, wewe ushaikumuona?
Okay.
Sasa uhakika kwamba kiumbe kipo sio lazima ukione, kwa sababu sisi tunaamini. Sasa hivi hapa mlango uko wazi, upepo unaingia. Tunaamini upepo unaingia na tunauhisi. Tushai kuuona.
Hapana.
Kwa hiyo sio sababu kwamba eti kwamba kiumbe awepo mpaka umuone ndio uamini yupo. Kwa sababu hata malaika hatuwaone, lakini tunaamini wapo.
Sawa. Sawa.
Sasa endelea sasa hapo chini. Wao walikuwa ni Ahmadiyya, walikuwa wanakusudia wapo na Sheikh.
Aya. Kila Muislamu anajua kuwa kuna malaika na binadamu na majini na wengineo. Na kila mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu zana asivyoumbiwa mwezie. Malaika wameumbwa kwa nuru, binadamu Qurani yote zima inasema wameumbwa kwa maji na kwa udongo, na majini wameumbwa kwa moto.
Unaona tofauti hapo. Malaika ameumbwa kwa nuru.
Okay.
Binadamu Qur'ani yote nzima inaeleza ameumbwa kwa maji na kwa udongo, ndio asili yake. Lakini majini wameumbwa kwa moto. Kwa hiyo ni viumbe vitatu tofauti. Kwa hiyo unaposema jini ni kiumbe mwingine, binadamu ni kiumbe mwingine, malaika ni kiumbe mwingine.
Sasa elimu hii wanajua Waislamu, ila Wakristo wanachanganya tu, ama huyu alikuwa ni malaika, alikuwa ni nani. Na ndio maana kwa mujibu wa Biblia inaonekana kwamba hata shetani naye ana malaika zake. Sasa shetani anakuwaje na malaika? Kwa Biblia ina lakini imesema na malaika zake kwamba Mikaeli, kulikuwa na vita mbinguni.
Wale wafuasi wake. Ndio. Ndio.
Mikaeli akiwa na malaika zake.
Ndio.
Na shetani naye alikuwa na nani? Na malaika zake.
Malaika.
Sasa shetani anakuwaje na malaika? Sababu shetani anakuwa na mashetani wenzio. Sasa haiwezekani shetani awe malaika. Mfano, hebu tusome Ibrania 1.
Hata tena Ebrania 1:6 inasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Tulia. Ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 30, tunaona Mwenyezi Mungu baada ya kuumbwa Adam.
Ndio.
Kwanza Mungu aliwaambia malaika, nataka kumweka kiumbe atakayekuwa khalifa, yani kiongozi katika ardhi. Malaika walimkatalia Mungu, akasema Mwenyezi Mungu nataka kumweka kiumbe ambaye atamwaga damu, ataasi. Kwa nini malaika wamejua hayo? Ni kwa sababu majini walitangulia kuishi, wakafanya uharibifu sana. Kwa hiyo walipoona kwamba kuna kiumbe mwingine anaitwa binadamu afu tena atawale ardhi, wakajua naye atafanya kama walivyofanya majini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi najua kile ambacho kijui. Baada ya kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu akamfundisha majina ya vitu vyote. Hapo kuna kipengele pia hata Biblia inakubali kwamba Adamu alifundishwa majina ya vitu.
Sawa.
Sasa baada ya kufundishwa, Mungu akawaita malaika akawaambia, nitajieni majina ya vitu hivi. Malaika wakasema si hatujui isipokuwa ulichotufundisha. Adamu akamwambia watajie. Ndio Adamu kila alichokitaja ndio ikawa jina la vitu vyote vilivyopo, tunavyoviona tusivyoviona. Sawa eh? Sasa tunaona baada ya tukio hilo Mungu akaamrisha malaika wamsujudie Adam kwa elimu aliyokuwa nayo.
Ndio.
Hii na nukuu kwenye Qur'an, nafupisha tu hapo.
Sawa.
Sasa tunaona tukio hilo hilo Biblia inalitambua, hata walikubali, walimsujudia.
Malaika walikubali kumsujudia?
Sasa Biblia nayo inazungumza tukio hilo hilo kwamba hata amletapo mzaliwa wa kwanza ili wamsujudie. Hebu rudia sasa hicho kipengele na kuonyesha historia ambayo inakubaliana na Qur'an.
Sawa.
Naam.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Kwa hiyo tukio hilo ndio tukio ambalo hebu naomba sasa lisome kwenye Qur'ani 2. Hapo usifunike. Soma Qur'ani 2 anzia aya 30. Nataka hapa tuoanishe. Ndio maana nasema elimu hii Wakristo hawawezi kujua. Watahangaika tu, hapa alikuwa malaika, hapa sio alikuwa nani. Sasa hapa mnakupa historia ambayo na ndani ya Biblia akili Wakristo wanasoma siku zote na hawaelewi baba.
Wakumbushe watu habari hii, wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vyengine kukaa katika ardhi, na ndio wanadamu. Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utakatifu wako. Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi najua msiyoyajua.
Yeah.
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema kuambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo. Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha. Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hikma, mwenye kuweza kila kitu mahala pake, mwenye kuweka sawa. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adamu, waambie majina yake. Alipowaambia majina yake alisema Mwenyezi Mungu, sikukuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za ardhi, tena najua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mnayaficha. Na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, yaani muadhimisheni kwa kila elimu yake aliyopewa. Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri, ila alichanganyika tu na malaika.
Haya. Sasa kisa cha Ibilisi kuwa kafiri ni baada ya kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ya kusujudu.
Kwa hiyo Ibilisi hakuwa mbaya. Tuseme.
Hakuwa mbaya. Ila sasa ubaya aliokuja kuupata ni baada ilivyokuja amri msujudieni Adam. Yeye akakataa na akatoa sababu, mimi siwezi kumsujudia Adam kwa sababu kiumbe dhaifu, yeye kaumbwa kwa udongo, mimi nimeumbwa kwa moto. Akajionyesha kwamba yeye ni kiumbe bora zaidi. Ndio kisa cha yeye kulaaniwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Chanzo kiko hapo. Sasa kisa hiki ndio unakipata kwenye Waebrania ambacho kimeelezwa kwa kifupi sana. Sasa rudia kwenye Waebrania pale.
Hapa Waebrania anasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Unaona? Kwa hiyo sasa amletapo mzaliwa wa kwanza, yani mtu wa kwanza ni Adam katika binadamu.
Ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo Biblia nayo inatambua hata mletapo mzaliwa wa kwanza ili malaika wamsujudie. Kwa hiyo tukio la kumsujudia malaika lilikuwepo. Malaika kumsujudia Adam lilikuwepo. Endelea hapo.
Hapa ya saba anasema, na kuhusu malaika asema, afuafanya malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Na watumishi wa Biblia kidogo imekoti tofauti. Yaani kuna lugha ambayo imetumika ambayo ni ngumu kueleweka. Kuwafanya watumishi wake kwa miali ya nini?
Ya moto.
Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa Qur'ani, tumesoma hiyo 612 na maelezo yake kwamba majini wameumbwa kwa moto. Na hapa pia Biblia inakubali kwamba watumishi wa Mungu kuna baadhi waliomba kwa miali ya nini?
Hapa si kwamba watumishi wa malaika au ni ya moto.
Kwa miali ya nini? Ya moto. Sasa waliokusudiwa hapo ni majini.
Okay.
Sasa na ndio maana tukio la tumeona Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya kila kitu, sawa eh? Kisha akawaita malaika wataje wakashindwa. Ndio mfano kusoma pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 19 nasema Bwana Mungu, nishaifungua kabisa. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndio jina lake. Sasa huku tunakuta Adamu kataja majina ya vitu, lakini Biblia haionyeshi kwamba kafundishwa, kwa sababu yeye amewezaje kuwaita wakati hajafundishwa? Kwa hiyo Qur'ani ikaweka vizuri. Kwa hiyo unakuta sasa Qur'ani imekuja kuweka vizuri vitu ambavyo vilikuwa havijaeleweka huku. Qur'ani ikaja ikaviweka sawa. Kwa hiyo si kusema kwamba tunawatukuza majini, sio kweli, kwa sababu majini nao ni viumbe kama viumbe, na ndio maana hapa hata wafanyapo malaika zake kuwa pepo, unaona, na watumishi wake kwa miali ya moto. Sasa ukisema kwamba kama andiko letu tutaitafsiri kwamba hata wafanyake watumishi wake kuwa mapepo wachafu, haiwezekani. Kwamba Mungu watumishi wake awafanye kuwa mapepo wachafu, haiwezekani. Kwa hiyo Biblia imeeleza, lakini kuna sehemu nyingi watu imeeleza lugha ngumu ambayo haieleweki. Qur'an imekuja kusawazisha vitu vingi. Kwa hiyo inaweza ukisoma sasa haya matukio niliyoyasoma hapa, Adamu kufundishwa majina ya vitu, huku tunaambia tu Adamu, Mungu ndo anaangalia atawahitaji. Sasa atahitaji wakati hajafundishwa. Kwa hiyo Biblia ina mapungufu kidogo katika kuelezea matukio. Na tukaja kwenye kiumbe wa kwanza kusujudiwa ambaye Adamu. Biblia nayo imekubali, tumesoma hapo kwenye Waebrania 1:6 kwamba hata mletapo mzaliwa wa kwanza asujudiwe na malaika. Kwa hiyo pia amri ile ya kusujudiwa ni kweli. Lakini sasa Mkristo akisoma hapa hawezi kuelewa. Kwa hiyo anayesoma Qur'ani ndio anaweza akafafanuliwa. Mtume kaeleza matukio wazi. Kwa hiyo majini ni viumbe. Kwa hiyo unaposema shetani ni sifa ya uasi, na ndio maana hata yule Yuda, tukaenda kwa Yuda. Yuda kwamba mwenye nani, Yesu anasema sikuwachagua ninyi thenasha na mmoja wenu shetani, amnena Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti. Kwa hiyo shetani alikuwa ni Yuda pale, lakini alikuwa ni binadamu. Lakini kwa nini aliitwa shetani? Kwa sababu aliingiwa na sifa ya nini? Ya shetani. Kwa hiyo unaposema shetani, yani mimi wewe siwezi kukuita shetani wakati wewe bado hujaasi.
Okay.
Na ndio maana Biblia ikaweka kuna spirit na unclean spirit. Na hiyo spirit pia katajwa. Ukisoma Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo roho ya Mungu, hiyo ni pepo. Kwa hiyo ni spirit.
Sawa. Tumejifunza mambo mengi, nafikiri ustazi tuishie hapa. Kama tutapata tena nafasi ya kuuliza maswali, tutakuja tuendelee na maswali mengine hasa kuhusiana na Uislamu practices yake, yani vile inavyofanyikaga, vile ambavyo mtu akilitadi wanasema anauawa, vile ambavyo mnafanya swala zenu, vile ambavyo mnazika, vile ambavyo mnatendeana wenyewe kwa wenyewe, Waislamu kwa Waislamu, Waislamu na Wakristo, vile ambavyo, afu nitakuja niulize na hili swali la kupandisha pepo next time tutakapokutana tena, lakini kwa leo tuishie hapa, labda kama na maneno machache tumalizie.
Labda mimi nitahitaji tena uulize sana haya maswali ili watu wajue.
Sawa.
Na muda mwingine tunapokuwa katika mjadala, kuna unaweza kawa ule mjadala kidogo muda unakubana, kwa sababu swali inaweza ikawa limeulizwa dakika 3 lijibiwe dakika 5.
Ndio. Tano, sawa.
Sasa uwezo ukazungumza vyote ukavifanua kwa wakati mmoja, uwezo kwa sababu muda una, kwa hiyo unaenda kwenye jibu rahisi kwa kifupi.
Sawa.
Lakini katika maswali ukiuliza hivi ndio watu watajifunza vitu vingi. Na ndio maana hata leo mimi naamini kwamba wapo Wakristo ambao labda walikuwa hawajajua tukio lile la Adamu kusujudiwa, kwamba Biblia nayo inalitambua.
Ndio. Tumeona hapo kwa Waebrania.
Unaona, Biblia inalitambua. Kama kuna watu walikuwa hawaamini kwamba miongoni mwa majini katika jeshi la Mungu majini wamo, Tumeona.
Tumeona.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi naamini katika maswali, na mimi nitataka pia hata maswali ambayo tuliwahi kujadiliana na walimu wa Kikristo, hata ukiyauliza tena yanaweza tukayatolea majibu kwa kirefu zaidi.
Sawa.
Itakuwa ni bora zaidi na watu naamini wanajifunza. Na bahati nzuri wapo watu ambao wanafuatilia vizuri, na mimi kuna watu wananipigia simu. Lakini kitu ambacho nasisitiza pia, nahitaji vifaa, nahitaji vitabu, mimi nahitaji kwamba kila tutakachokizungumza tukionyeshe kwa dalili. Kwa mfano tu, hata pale ulipouliza kwamba adui wa Jibril hajatajwa kwamba ni Mayahudi. Kwa mfano ningekuwa sina hadithi ya kuthibitisha, kwa sababu kitabu ninacho hapa.
Sawa, kweli umethibitisha.
Ndio maana nimeweza kuthibitisha. Lakini ukiwa huna vitabu utakuwa ukiongea kichwani tu, mtu mwingine anasema umetunga.
Kweli. Na hata mimi ningesema umetunga kama isingeandikwa hivyo.
Kwa hiyo vitu kwa hiyo ndio maana nahitaji sana vitabu. Kwa hiyo naomba Waislamu wale ambao wana uwezo. Matajiri wengi sasa hivi wameghafilika sana na dini. Hii kazi tunaifanya katika mazingira magumu. Hatuwezi kuhadisia tu madhara gani, mazingira gani ambayo tunapitia, kwa sababu hatuwezi hii mitandao. Lakini kwa wale ambao wana imani kwamba Mungu atakugusa, jua Mungu ametaka wewe uchangie dini. Kwa hiyo unaweza ukatuma hata salio tu. Kuna ndugu yangu mmoja wa Zanzibar majuzi kanitumia salio tu, akaniambia bwana, hili kwa ajili ya bando.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hapo baadhi ya watu wanatuelewa na wanaamini imani Mwenyezi Mungu anawagusa, wanajua kwamba kazi tunayoifanya ni ngumu. Na ndio maana wengi wanaiacha hii kazi kwa sababu ni ngumu kweli. Kwa sababu mimi ningekuwa mwimba muziki kwa tangu nimeanza hii kazi, sengine ningekuwa na maisha ya kifahari na magari na nini, lakini katika maisha mazingira magumu tu, lakini kwa sababu ninayoifanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu, naamini nitalipwa. Lakini pia sasa hivi tunaenda na wakati. Kwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuendane na wakati kweli, kwa sababu dunia imebadilika, lazima tuende kwa mifumo hiyo. Na ndio maana zamani wapo baadhi hata mashehe walikuwa wanasema kwenye mitandao wanasema oh, Facebook mimi siwezi kuingia kwa sababu kuna picha chafu. Sasa usipoingia watachafuana tu humo humo, lakini ukiingia na wewe tuma masomo mle, watu wasome kwa. Ndio maana leo hata video zetu unaweza kukuta Facebook, katika mitandao, kwa sababu kama utawaachia wale watu waendelee kufanya uchafuzi, sasa masomo ya Mungu watayajua lini? Ndio maana tunawafuata kwenye mitandao humo. Kwa hiyo mitandao inasaidia kwa kiwango kikubwa.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kusema haya, niseme tu namba yangu kwa wale ambao watahitaji kuchangia chochote ambacho una uwezo nacho, iwe ni kitabu, ni vocha, ni nini, 0714849463. Kwa wale waliokuwa nje utaanza kwa 07 ni plus, yani jumlisha 255 714849463. Hapo utanipata. Kwanza nakushukuru mwandishi wa simulizi. Unafanya kazi kubwa, na mimi nakuombea sana Mwenyezi Mungu akupe ufahamu mkubwa, na ninaamini katika kuhoji hoji kuna vitu vingi wewe utajifunza tofauti na watu wengine, kwa sababu yule ambaye anakuja tayari ashajipanga kubisha, lakini wewe unajipanga watu waelimike. Kwa hiyo na wewe pia kuna kitu ambacho utakuwa unakipata. Naamini Mungu siku akikubali tu kwamba ubadilike, utajikuta na wewe ushaingia katika Uislamu. Na ukiingia kwenye Uislamu wewe utaamini, utajifunza vitu vingi na utakuwa mwalimu pia wa watu, kwa sababu hukuingia kibubusa. Kwa sababu tofauti yule mtu ameingia tu akiulizwa umeingia kwa sababu gani hazijui. Lakini wewe kuna vitu vingi utamimi. Namuomba Mwenyezi Mungu akupe uwezo uweze kuingia katika Uislamu, na usiingie kabla hujaelewa. Ingia ukiwa umeelewa. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.